Yao. Kwa jambo lingine, hao watu wamezaliwa siku ya leo, jamani, wasimamisha kwa pamoja, tutawapigia wimbo wa happy birthday, watakula keki na hela yangu watanipa baadaye. Naomba msogee. Tunawashukuru sana, tunawashukuru. Kuna watu waleta sasa, malizane tu leo. Ishe. Sasa. Happy birthday. Siri yake. Bwana upate keki. Apewe keki.
Apewe keki, apewe keki huyo, apewe keki.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Mwamvuli wenyewe unasaidia.
Kwanza.
Kwa huu mwamvuli ni kwa ajili ya mvua na jua. Pole mzana mama. Karibuni ehe.
Mungu awabariki sana. Tunashukuru dada Isaya na ndugu Isaya, ni watoto wazuri, mnapendeza. Tunashukuru kwa kutupa heshima kwenye kusanyiko letu. Tunajua jinsi gani tunaendelea kulea watoto wetu vizuri. Mungu awabariki sana. Nawatakia kila heri na fanaka kwenye maisha yenu.
Ugali na furu.
Haleluya.
Isaya ameoa. Isaya ameoa.
Tuko live na hii ni Kyaruzi TV.
Karibu. Weka moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Sita, gesi. Saba. Nane. Wanataka sauti gani? Wewe sio kukuta beki tu wameweka redio. Ni beki gani? Tuko ngapi nane?
10.
10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20. Wapi makofi ya Lazaro? Sawa.
Tunaomba kelele hapa sipendi.
Bariki. Tumewazawadia hii zawadi ndogo vijana wetu, sio zawadi kubwa sana, lakini kuna methali ya Kisukuma inasema hivi: mwinakado munga moyo, anayetoa kidogo lazima kushukuriwa. Kwa hiyo nafikiri vijana, hiyo ni ya kuanzia maisha. Mnaweza mkanunua hata debe moja la unga,
Na ndizi.
mkanunua hata kuku kidogo. Kuna kuku ziko kule Buswelu zinauzwa shilingi 40,000.
Tetea.
Mnajichana kidogo, alafu mnanunua na matikiti maji, nyingine zitakazobaki hizo ni za blabla kidogo, kwa mwezi mzima tayari.
Asante studio, asante. Karibu.
Mungu awabariki.
Amen.
Nashukuru sana. Mimi binafsi nimekwisha kujitambulisha, lakini nimekuja tu kwa ajili ya kumuunga mkono na kumtia moyo rafiki yangu huyu. Ni kwamba tumetoka wote kusini, yeye Rukwa, mimi Iringa. Kwa hiyo nimeshamkaribisha kwa nyama ya mbwa kidogo. Kwa hiyo karibu shemeji. Ukiona siku naletewa mguu wa kuku wa nani wa mbwa usishangae. Nimeshamuelekeza. Ndio tulivyo. Mila lazima iheshimiwe. Lakini niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha kwanza familia yangu, lakini pia na kwa nafasi ya mkuu wa shule. Ninawashukuru sana. Shukuru sana baba mchungaji, lakini pia kwa kumlea mdogo wangu mpaka amefika wakati huu. Plate number wapo. Kwa hiyo wangeweza kumbeba. Ila nashukuru ulimbeba kiroho. Asanteni sana. Kwa hiyo shemeji, karibu kupata sisi wenye plate number kule. Asante sana. Kwa hiyo ni machache yangu ni hayo. Naomba niage kwa sababu kesho kuna shughuli muhimu sana. Kwa hiyo inabidi nikimbie nirudi. Lakini mwenzangu atakuja tu kesho. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Natoa hiki kidogo, lakini pia Isaya utanikumbusha wakati nakuja Mwanza utachukua lita 5 ya mafuta ya kupikia. Yeah. Anafahamu mimi ni mpambanaji pia kwenye kulima. Kwa hiyo ni mkulima, ni mwalimu, ni mwinjilisti, vyovyote vile. Amen. Asante sana.
Asante sana, asante sana, barikiwe sana. Tembea na Yesu, tembea na Yesu. Yesu. Shika Yesu. Asante. Kama mnavyoona, uwezo ukasema tunaenda kutafuta chumvi Geita. Geita kunapatikana vitu vya kueleweka. Karibuni, kuna msemaji yoyote? Karibu sana mheshimiwa.
Bwana awabariki. Sisi ni kaka zake bibi harusi, tunatoka kusanyiko la Msesele Katoro. Tumekuja kwa dada yetu pamoja na bwana shemeji. Tuna zawadi tutamtolea pia. Mungu akubariki, aendelee kuwadumisha.
Hawa ndo mawifi. Ninyi ni kina dada. Mawifi wa biharusi, kina dada wa biharusi. Si ndio? Kwa hiyo sasa kuna nini? Msemaji ni wifi. Wifi kama wifi. Jamani. Wifi. Wifi karibu. Nikusaidie kimoja sasa ushike mic. Wifi ni huyu. Si ndio huko wawili kama wifi. Ah, wifi karibu.
Mungu awabariki. Hii ni two in one. Ni wifi wa bibi harusi na ni dada wa bwana harusi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa hii siku ya leo. Tumekuja kumpongeza kidogo tulichobarikiwa na Mungu wifi yetu. Hapa tuna masufuria ya kupikia, ni two in one, unaweza ukapikia na kusevia pia. Kwa hiyo siku dada tukija kutembelea kwako, tunaomba tusikute mabono mezani. Pia tumekupatia na jiko la gesi. Kaka yangu akitoka kazini akute chakula kiko mezani, maana jiko linaisha sana kupisha chakula. Pokea hiki kidogo tulichobarikiwa na Mungu. Tunakupenda sana, tunakutakia maisha marefu katika ndoa yako. Usichoke kuomba na Mungu awabariki.
Kalvari iliyo Kalvari. Ndio, asante, asante, asante. Gesi tumeiona sawa, tunaiona ni nyekundu. Haya. Tunaomba mweke na ndugu zake na gesi. Moja, weka hapo, sichangamane na zingine. Mbili. Sina wekundu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop. Zimepaa. Oh, studio. Oh, studio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona ukinigusa, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Tahangaika, sikiliza, sikiliza. Waimbaji wako. Weka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mahali nimefika, nimeona ukiniponya, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Tayari, tayari, tayari.
Ninasema wewe ni Ebeneza.
Tayari. Wameshajua maisha. Wapi? Moja. Nakujua. Nakujua kazi hapo tuliwekea mkono. Nakujua. Ni kweli. Nimelipwa malipo ya 2000. Na hii hela ina sahihi ya nani?
Mpango.
Hii ni mpango huyu kweli. Sawa, ila chochote unacho. Hivi bado. Aya, tena karibu hapa dada mkubwa. Na wimbo nataka. Hawana wewe pia kwanza.
Toa zawadi, toa zawadi.
Sasa hivi si hapa hapo brother. Sasa tu si hapa hapo. Aya, mchezo kwenye mvua tutapotea. Aya, sasa tushape sasa. Sawa, mtu wa masia kabisa, mtu wa maana kabisa. Aya, sasa jamani,
Nimekomboa vijana.
Haya, unakomboa 2000. Ugali dagaa. Kumbe si ugali dagaa.
Tuwape zawadi.
Hawana zawadi bwana, wewe sema wewe nini? Mwambie neno bwana zawadi. Naomba mpigieni.
Bwana awabariki. Napenda kuwapongeza ndugu na dada. Mungu awabariki sana. Hongereni sana.
Tunaomba sasa kwa heshima kabisa tulete familia ya Mchungaji Jacob.
Mungu awabariki hawa vijana wetu. Nafikiri Isaya amehama rasmi Sumbawanga, atakuwa mshirika wa hapa. Bado yuko Busega, lakini familia yake iko Busweli. Ukiona wanaBusweli wamekuja kusindikiza, wamepata jirani. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana, kuna zawadi ndogo. Mimi na mama tumewapa zawadi, lakini zawadi yetu utaiona hapa hapa.
Unaiba.
Alafu maelezo ya hii ni nini?
Hii ni shuka. Ehe, mimi translator.
Hebu eleza mama.
Hii hapa ni zawadi ya shuka. Napenda kumpa mwanangu Neema. Asisahau kujifunika mumeo akiwa na baridi. Usisahau kujifunika mwanangu.
Ni zenyewe. Ni shuka za mistari.
Hiki ni kitenge. Nampa mwanangu Neema, akiingia jikoni ajifunge kitenge.
Na magesi haya ashinde tu kupika.
Sema naye.
Naomba waache wenyewe, waache wawili eti.
Hii pia ni kanga. Usisahau kujifunika mwanangu.
Akiwa anaenda wapi mama? Sawa.
Bado kuna
Nafikiri soko limehamia hapa.
Hiki ni kitambaa cha nguo. Ashone mwanangu, sitashona dira, sitashona mshono gani, wewe utakavyopenda.
Atashona abaya.
bado
Naenda kuchukua sambo kwa yenu.
Hii pia ni kanga. Hii kanga ni zawadi nimepewa mwanangu na dada Kimaro.
jamani,
Ameiacha kwangu hii zawadi nikupatie.
Tuisome na maneno yake. Hebu ikunjuliwe tuisome. Usia wa Mungu ni ibada. Eti tuone
huyu ni rafiki yangu.
Kwa kweli.
Atakapokuwa anakuja kanisani basi hana budi kuipata hii.
Mwalimu.
Ni shati, suruali.
Nani kasema sukuma kwa wachungaji jamani? Soma
Hatuna lugha nzuri ya kushukuru. Lugha yetu ya Kiswahili mwisho wake inasema asante. Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa maombi yenu, kwa michango yenu, kwa kujitolea kwenu katika hali na mali ili kufanikisha zoezi hili. Mungu awabariki sana sana sana. Sasa rasmi naomba niwatambulishe mbele zenu kipenzi changu, rafiki yangu, my queen.
anatambulisha.
Nimezoea kumwita Baby Girl. Huyu ndio baby girl wangu, nampenda mno. Nitoe shukrani kwa mchungaji kwa kunilelea
Yangu usumani. Tuendelee.
Bwana awabariki. Bwana awabariki sana. Kwanza kabisa tupende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru pia kwa upendo wenu. Mmenilea, mmenikuza, mmenifundisha mengi.
Jamani.
Hatimaye nimepata mume.
Wapi makofi yasiyokuwa na kinyongo? Neema kaolewa, Neema kaolewa, kaolewa na Isaya. Tuendelee.
Pia shukrani zangu za kipekee nipende kumshukuru baba yangu Mzee Jacobo pamoja na mama.
Ehe.
Wamekuwa wakinishauri vitu vingi na kunifundisha. Pia wakati hata nilipopata shida walikuwa pamoja nami. Mungu awabariki na wapenda, ni kama wazazi wangu. Mungu awabariki sana. Bila kumsahau mwalimu wangu wa vijana, yeye pekee amehusika. Nimepata mafundisho yake, hatimaye nimevumilia, nimepata mume mwema.
Yuko wapi?
Mwalimu.
Yuko wapi mwalimu? Mwalimu, sasa mwalimu njoo sogea hapa mwalimu. Mwalimu. Karibu sana mwalimu. Hebu tunaomba tupe maiki aseme neno lolote moja tu, hapo utaendelea. Aseme neno moja. Haya, usipitishe anayosema binti.
Mungu awabariki. Na mimi nashukuru kwa kufikia hatua hii mliofikia, na waasa vijana wengine na wenyewe wafikie hapa, kwa sababu kumbe ukifikia hapo Bwana unabarikiwa. Unaona, baraka ni maua unarushiwa. Kuna maua mazuri ya kupendeza, alafu ukibarikiwa na watu wengi, kila mtu akisema ubarikiwe, basi ujue kwamba safari yako itakuwa ni salama. Mungu awabariki sana.
Amen.
Binti zangu na nyie muwe kama Neema. Msiishie tu kushangaa shangaa inaishia hapa, na wewe ukasema nitavumilia, itakuwa kama Neema. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana Isaya, na yeye kwa kutimiza ndoto zako. Mungu akubariki.
Maneno ya mwalimu haya.
Maraba ni sasa. Maraba ni bado tuna mabinti wengi. Waambie ndugu zako kule, waambie watu wa Sumbawanga kwamba bwana, pale nilipopata Neema na wadogo zake wapo wengi. Tunaomba ukifika Sumbawanga ufikishe ujumbe huu. Barikiwe sana.
Asante sana. Kuna wasiojua labda vijana hapa wao wanahudhuria.
Wale vijana ambao labda ndio tunawapokea mwaka wa kwanza, tunapokea vijana kuanzia miaka 14 hadi miaka 30. Ukifikisha miaka 30 hata ukiamua kwamba basi nimeshaelewa, acha tu nikae tu kwenye kundi la wakina la wadada, mimi sikufuatilii. Lakini kuanzia miaka 14 hadi miaka 30 tunakukaribisha kwenye darasa la vijana ambalo linaanza saa 2 kamili kila Jumapili kwa muda wa saa hili ni moja. Na nadhani hatuna siku nyingine tofauti na Jumapili. Na tuna vijana wazuri ambao wana mahudhurio mazuri, na hasa wale ambao wamefanya vizuri ndio hawa tunaowarushia maua. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunawakaribisha na wengine vijana kuanzia miaka 14, miaka 14, 15 mpaka miaka 25 hadi 30. Karibuni sana.
Asante sana. Asante sana mwalimu.
Pia nipende kumshukuru baba yangu, pia ni baba mkwe na mke wake wasimame. Nawashukuru sana. Naomba muwaone tu.
Nani kama baba mkwe? Nani kama baba mkwe? Ni baba mkwe. Mama mkwe yuko wapi? Mama Bili atakuwa yuko mbali na hapa. Yaani wameisha. Malizia kama hapo. Sio nasema oh.
Kuwashukuru kaka zangu, familia ya ndugu Yohana.
Jua hapo. Sogea hivi mama, sogea hivi jua. Sija kutambulisha. Tuendelee.
Jina la ubatizo.
Jina la au bado hujambatiza? Mbatiza hata maji mafupi huyo. Brother Ima, Brother Emmanuel, popote ulipo na kuomba.
Bwana awabariki. Napenda kumtambulisha mume wangu mpenzi, anaitwa ndugu Isaya Elias Skati. Karibu nyumbani.
Jina la ubatizo bado hajampa.
Anatafuta kwenye Google.
Nakupa ukubwa.
Pia kaka zangu, watani wangu popote walipo, naombeni.
Tumalizie kwanza basi. Mbona kama umeshamaliza?
Nimeshamaliza.
Umesema nani? Umesikia? Hawajasikia. Sio mimi, sio maneno yangu. Watu hawajasikia. Kama watu hawajasikia mimi nifanyeje?
Lakini bado sijambatiza.
Unaendelea kunishuhudia au? Sawa, hakuna shida. Siwezi jua una huduma gani mama. Asante sana. Asante sana. Lakini anasema heshima wasichana, unajua Wasukuma ni wakarimu, wapole, waoga.
Mungu awabariki sana. Neema ni binti yetu, naweza nikasema pia ni rafiki yangu, ni mtani wangu. Kule kazini kwa tumezoea kumtania sana kila muda. Kwa hiyo anavyoondoka na huzunika, lakini nimefurahi amepata mume. Amina. Kwa hiyo pia nimekuja hapa kwa sala moja la familia.
Familia.
Familia wamemwandalia zawadi yake iko nyumbani. Kwa sababu ya namna kuibeba pia imebidi tuiache, na tumeona sio vyema mama hayupo, hatuwezi tukamkabidhi zawadi.
Sawa.
Kwa hiyo tunamkaribisha nyumbani kwa mama Buswelu Jumapili.
Sawa.
Kutakuwa na hafla ndogo ya kumkabidhi Neema zawadi.
Sawa.
Aje na mume wake tuwakabidhi zawadi zao. Na pia tutaishia hapo, tutapelekea hadi kwao. Amina.
Sasa sije kama ile zawadi za wanajuaga zawadi za wajomba.
Tutaikisha bei Jumapili.
Mkimaliza mpite, kuna mbuzi wenu.
Hiyo ni ya kweli. Ushahidi tutakuja nao Jumapili.
Huyo mbuzi hajawahi kuwaambia maharusi jamani.
Ushahidi tutaleta.
Sawa. Kwa hiyo chochote kile toe basi hata buku tu sasa. Hapo sawa. Basi nakushukuru sana. Wape na mkono wa pongezi.